Dakika 11 kabla ya saa 1 asubuhi. Asante kwa kuichagua Jambo Kenya na kuifanya kuwa the leading breakfast show in the country. All thanks to you. Karibu rasmi kwenye uchambuzi wa magazeti siku hii ya 23 mwezi Disemba 2021. Merry Christmas. Mie ni MelodySinzore. Gazeti la Daily Nation nasemaje? Ruto wins first round in battle on Azimio bill. Tuliona yalojiri kule bungeni hiyo jana. Taarifa kuu ni katika ukurasa wa 4. Tuliona yalojiri kwenye bunge la kitaifa hiyo jana, wabunge wakajitokeza na hisia zao tofauti tofauti. Kumbuka hii ni bili ya kutaka ina amend coalition, yani miungano ya vyama vya kisiasa. Hii itakuwa ni bili ambayo inapaswa kuboresha boresha, kuongeza na kutoa mwongozo katika vyama kuja pamoja kwenye miungano ya vyama vya kisiasa, coalition of political parties in this country. Sasa katika ukurasa wa 4 gazeti la Daily Nation laelezea kisawasawa yaliyotokea, lakini wanasema kwamba naibu rais William Ruto akashinda. Sikia kwa makini. Sote tunafahamu kwamba aliyekuwa rais wa taifa hili tukufu kwa miaka mingi tu, hayati Mzee Moi alikuwa na mali hakuwa vibaya sana. Revealed how Moi shared his billions. Unataka kufahamu watoto wa Moi walipata vipi urithi wa mali yake? Ni katika gazeti hili la Daily Nation ukurasa wa 7. Kuna watoto wa hayati Mzee Moi, picha zao zimechapishwa hapo: Jonathan Moi, Raymond Moi, Philip Moi, Gideon Moi. Sawa na hela walizopata ama ukipenda mabilioni ya urithi waliopata kutoka kwa mali ya baba yao aliyekuwa rais wa taifa hili hayati Mzee Moi. Wewe utachi yako wako nini? Twende katika ukurasa wa 11. Queries as Ugandan firm to run Mumias Sugar. Kampuni ya Mumias tumeizungumzia sana. Kampuni hii ya Mumias Sugar tumeizungumzia sana hapa kwenye Jambo Kenya. Sasa eti kuna tetesi kutakuwepo na farm ambayo itakuja kurun Mumias Sugar kutoka Uganda. Ukweli ama uongo? Soma katika ukurasa wa 11 gazeti la Daily Nation. Gazeti la The Standard taarifa ni zile zile tu kuhusu bunge yetu ama bunge letu hiyo jana, bunge la kitaifa, wabunge walivyojitokeza pamoja na hisia zao. Kumbuka ni bill ambayo inapendekezwa kuhusu miungano ya vyama vya kisiasa. Kwa hiyo soma katika ukurasa wa 8, wao wanasema intrigue as debate on key coalition law pushed to 2022. Deputy Speaker akazungumza akasema kuna mambo ambayo hajakaa sawa. Sasa hatuwezi tukapiga kura tukasema ati kwamba sijui bili imepita ama haijapita, tusubiri kidogo. Deputy Speaker wa National Assembly Moses Cheboi akasitisha kwanza, wabunge wakabaki kidogo kama wamechanganyikiwa, hawajui what happened where. Ni sawa, ni ukurasa wa 8 gazeti la The Standard. Taarifa zingine katika gazeti hili ni Merry Christmas kwa walimu. Walimu wana kila hoja la kutabasamu, maanake unaambiwa kuna walimu takriban 1900 ambao wamepata nyongeza. Early Xmas for teachers as TSC promotes 1900 teachers, eh? Kuna walimu 1900 ambao wameongezwa madaraka. Ehe, unaambiwa wengine watakuwa chief principals. TSC boss Daktari Nancy Karanja amewapa tabasamu walimu msimu wa Krismasi, baadhi ya walimu wanapata zawadi. Lakini nikimalizia ukurasa wa 3 kuna taarifa ambazo pia zitakushangaza. Dubai ruler to pay ex-wife 82 billion in divorce settlement. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la The Standard. Wameachana ama waliachana. Sasa mahakama ya juu imetoa mwongozo, imesema kwamba Sheikh Mohammed bin Rashid Al Maktoum atahitajika kumlipa mke wake pamoja na watoto takriban shilingi bilioni 82.5, 82.5 billion kama settlement. Unaambiwa ni kiwango cha juu zaidi kwa hii kutokea, ama baadhi ya hela ambazo zitakuwa ni nyingi zaidi ama kiwango cha juu zaidi kuweza kutokea katika divorce settlement. Kwa nini pesa hizi? Unaambiwa huyu mke ambaye aliachana na mme wake anahitaji watertight security. Na kilichopelekea baadhi ya mambo ambayo yalipelekea kwa yeye kuachana na mme wake ni pia huyu mume kumtishia, kulingana na gazeti kwamba kumtishia maisha yake, maisha yake yamo hatarini. Kwa hiyo anahitaji pesa nyingi, manake anahitaji pia watertight security. 82.5 billion anahitajika kumlipa aliyekuwa mke wake. Ndio uchambuzi wa magazeti.